Tena umefuata nini hapa? Kama kuna kitu ukisahau sema nikufuatie.
Devi, samahani, najua nilikukosea, lakini kwa sasa mimi nipo tayari kwa kila kitu, na tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Devi, nimegundua mimi siwezi kuishi bila wewe.
Aisha, kwa sasa huna nafasi yote kwenye maisha yangu. Wewe ndio ulisema mimi sio mwanaume wa hadhi yako. Sasa iweje leo useme huwezi kuishi bila mimi?
Kweli kabisa, siwezi ishi bila wewe, na nipo tayari kubadilika na kukusikiliza kwa kila kitu.
Bebe, kuna nini?
Huyu ndio yule mwanamke niliyekuambia eti leo nakuja na utaka msamaha. Hajui kama nimesha move on.
Aisha, ulimuona kazi gani? Wengine tukawaza tutampata lini? Kipenzi, naomba tuondoke ndani.
Neema, na ushauri wote mlionipa, kumbe mlikuwa mnanipoteza. Mimi nimeisha kwa kweli.
Aisha, kitu ambacho hautakii kurudia kumpa mtu akili zako akushikie. Pole.
Dunia, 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 dunia. Kosa la baba lina igharimu familia. Kosa la baba dunia inaangamia. Kosa la baba linaigharimu familia.
Mke wangu, movie ni tamu hiyo, nzuri sana. Alafu house ni Rashkash.
Ndio.
Kumbe umeendelea, naona Snake Empire episode ya 9 yote.
Sasa hivi wako vizuri sana.
Mungu awajalie kwa kweli. Sasa mke wangu, licha ya kuwa mbali kwa muda wote huo, lakini sikuwahi kukusaliti kabisa. Na namaanisha kwamba sikuwahi kufanya kitu chochote na yule shetani. Naamini hata kwako ni hivyo. Vipi tena, mbona unalia? Kwani nimeongea kitu kibaya? Eh? Ebu sogea hapa. Nyamaza. Nyamaza. Sasa unavyoendelea kulia hivi utaniliza na mimi. Na wote tukilia hapa tutawashtua watoto. Eh? Na ukiangalia hawajakaa vizuri kisaikolojia. Kwa hiyo hii itakuwa shida kwao. Kwa hiyo naomba unyamaze na uniambie ni kipi kinakuliza. Tafadhali. Naomba unyamaze na uniambie ni nini kinakuliza.
Mungu, hongera kwa kujitunza. Ulipoondoka ukatuacha, tulipitia maisha magumu sana. Tulizalauliwa sana. Watoto walilala njaa, tulishinda njaa. Hadi majirani walitukebei sana. Watoto walishindwa hadi kwenda shule. Mume wangu, inaniuma. Ilipelekea
Pelekea mimi nikafanya maamuzi magumu. Mume wangu, nilikusaliti. Wangu, sikufanya kwa makusudi. Naomba unisamehe mume wangu.
Mke wangu, siwezi kukulaumu wala kukuhukumu. Hayo yote ni makosa yangu, ndiyo ni makosa yangu. Lakini nipende kusema kwamba zile dharau zote ulizoonyeshewa na majirani na watu wa karibu waliokuzunguka hazitakuwepo tena, kwa sababu mume wako nimerudi. Na ile njaa haitakuwepo tena, kwa sababu pesa yote niliyoondoka nayo nimerudi nayo, haijapungua hata senti 5. Mke wangu, nimekusamehe, nimekusamehe, nakupenda.
Nakupenda pia.
Nimekusamehe bure, nakupenda wewe daima, mimi nawe tujenge familia.
Uwezo, ni kwa muda mrefu sasa umekuwa ukinishauri na kunielekeza njia sahihi ya kuishi, lakini kwa bahati mbaya sikuwahi kukupatia muda kabisa wa kusikiliza, na hiyo ni kwa sababu nilikuwepo na mtu aliyekuwa ananijali na kunitunza kwa kila kitu, na ndio maana sikuwa natamani kufanya kazi yoyote ile.
Kumbe ulikuwa unalelewa. Watoto wa mjini wanasema Mario au Kibenteni. Sasa mimi nilikuwa najiuliza kila siku, huyu au ninaishi na jambazi? Kwa hiyo sasa
Kwa sasa nimeamua kubadilika. Nataka unifundishe kupiga kazi, na kama ipo sehemu twende nikuonyeshe kwa vitendo.
Kwa hiyo umeamua kubadilika kweli, au huyo mshangazi wako ndio hakutaki tena? Hapa usiwe unanizuga nikupeleke tena kesho anza kusema kazi mimi sio vitu vyangu, kama ulivyozoea kusemaga. Kwa hiyo sitaki mimi kwenda kudhalilika kwa sababu yako.
Hapana, yule mwanamke siwezi kurudiana naye. Kwanza ni malaya, halafu ni mwongo, na kibaya zaidi kapewa ujauzito huko na wanaume zake, halafu ananiletea eti mimi ni ile. Hapana, hapana. Na nikisema nifanye hivyo nitajikaribishia presha na malazi sugu.
Hayo sasa, Chidi, ndio maamuzi ya kiume. Hautakiwi kumtegemea mwanamke, bali wao ndio wanatakiwa tutegemee sisi. Nimependa maamuzi yako sana. Kuwa tayari, kazi ni nyingi, nitakufundisha, wala usiogope. Mimi niko na wewe.
Dunia imenifunza sina namna, nilijiona mjanja kumbe napotea.
Maisha hiyo.
Karibu soda mume wangu.
Nimechoka, nimechoka sana.
Pole sana mume wangu na majukumu. Kama umechoka,
Nenda ukajipumzishe kidogo chumbani.
Hapana mke wangu, hapa kuna vitu havijakamilika, natakiwa nirudi ofisini.
Oh, mwanangu Aisha, karibu. Karibu sana mwanangu jamani, kwa nimekukumbuka Aisha mwanangu. Karibu. Karibu sana jamani, karibu. Karibu. Mwanangu Aisha, tazama ulivyokonda. Hivi ulikuwa umeenda wapi? Mwanangu Aisha, karibu ukae.
Hapana, kabla hujakaa, nataka kujua huo mzigo ni wa nani. Kumbuka ulitoka hapa nyumbani kwa shangwe na vigelegele, ukidhani maisha ya kujitegemea utayaweza. Ona sasa, ama kweli ngoma ya watoto haikeshi.
Baba Aisha, hivi umesahau kama wewe ndio chanzo cha mtoto kuondoka hapa nyumbani? Kwa nini usimwache mtoto akae akatulia, baadaye atatueleza? Una haraka gani?
Baba, mama, mimi sina mengi ya kuomba kwa muda huu zaidi ya kuomba msamaha kwenu ninyi. Najua niliwakosea, naomba mnisamehe.
Mke wangu mama Aisha, natambua kweli kosa ni la kwangu, lakini tungekaa chini haya masuala yakaisha, tukayaongea yakaisha. Sema, lakini mwanao huyu ana kiburi sana. Ona sasa alichokivuna. Masuala ya kuitwa babu sasa hivi, wakati na mkulima hatumjui. Hili swala sikubaliana kabisa mimi. Sikubaliani nao. Moja nikampiga hata simu mimi.
Mme wangu, hayo ndo matokeo dikteta wako, kwa sababu yote yaliyotokea uliyasababisha mwenyewe. Huyu Aisha ni mwanetu na huyo mtoto atakayezaliwa ni mjukuu wetu mimi na wewe. Kwa hiyo haina budi kuwalea wote, kwa sababu maji yakishamwagika hayawezi kuzoleka.
Aiye, dunia imenifunza sina namna, nilijona mjanja kumbe napotea. Narudi nisamehe. Oh, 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 oh.
Mzee upo?
Nipo.
Bora nimekukuta nje.
Ndio.
Shikamoo mzee.
Marahaba, habari za nyumbani?
Salama kwema.
Shikamoo.
Marahaba.
Mzee, bila kupoteza muda, ni kuhusiana na lile jambo ulilonituma kuhusu mfanyakazi.
Naam. Ndio.
Mfanyakazi mwenyewe nimempata, ndo huyu hapa jana.
Kijana mwenyewe ndio huyu.
Mzee ndo huyu huyu.
Bwana kama mnyonge mnyonge amelegea legea. Anaweza kazi kweli huyu?
Namkubali sana, kazi anaiweza.
Sasa kijana mwenyewe bora mnyonge mnyonge amelegea legea. Anatoka kijiji gani? Umemtoa kijiji cha mbali au umempata pata njiani tu?
Mzee,
Naam.
kuhusu huyu kijana wala usipate hofu.
Ndio. Ndio.
Mimi huyu nimekaa naye muda mrefu na kuna kazi nyingine alikuwa anafanya kule. Sasa ile kazi imeisha, nikamwambia kuna mtu aliniambia na kazi nyingine, twende huku ili ukafanye na hiyo, maana vijana sasa hivi inatakiwa mfanye kazi.
Ndio.
Akasema haina shida, sasa ndo nimemleta mzee. Kwa hiyo kuhusu huyu wala usione wasiwasi wala usihofu, kazi atafanya bila shida, bila wasiwasi. We amini kwamba umepata mfanyakazi bora.
Sawa, acha mimi nikuamini, maana hujawahi kuniangusha.
Asante sana mzee. Basi mimi niwaache, labda tu nipe kale kaposho niweze kuondoka, niwaache.
Haya, kaposho haka hapa.
Asante sana mzee, mimi nawatakia kazi njema, tutaonana kwa wakati mwingine.
Sawa sawa. Haya, asante.
Oa freshi, fanya vizuri.
Moja. Hamna shida.
Haya.
Kijana unaitwa nani?
Naitwa Chidi.
Chidi. Chidi,
Naam.
karibu ukae.
Sawa mzee.
Karibu ukae, usubiri nikuitie mtu akakuonyesha ile kazi, sawa?
Sawa mzee.
Babe, unajua nimekaa nikafikiria. Ni muda sasa unamtafuta dadako bila mafanikio. Unaonaje ukaiacha kazi ya kumtafuta afu karudisha taarifa nyumbani kwa umemkosa?
Yote ni sawa, lakini kwa sasa bado sijakata tamaa ya kumtafuta Aisha, kwa sababu kuna kitu mamangu mdogo aliniahidi baada ya mimi kumpata Aisha na kumrudisha nyumbani kwamba atanipatia.
Kwani hicho kitu kina umuhimu kuliko haya mahaba anayokupatia? Hata kama kina umuhimu, lakini inabidi unipe kipaumbele kwanza, hayo mambo mengine ndio yafuate. Kwanza nataka tuongozane mimi na wewe mpaka kwenu, ili wanipe ridhaa kuendelea kuishi na wewe hapa.
Babe, lakini utambue baba hawezi kukubali mimi niishi na wewe. Kwanza umenizidi umri, na sio umri tu, umenizidi kila kitu. Na itakuwaje kama akigundua mimi na wewe ni mtu na mpenzi wake? Kiukweli baba hawezi kukubali hilo swala, hawezi kukubali hata kidogo.
Nisikilize, tukifika pale mimi sitajitambulisha kama mpenzi wako, bali nitasema mimi ni rafiki yako niliyokusaidia na nimeipenda kampani yako na nitakusaidia kupata kazi kulingana na taaluma uliyosomea. Vipi, unafikiri hapa atafahamu chochote?
Yeah, hiyo nzuri. Kwa hapo sidhani kama anaweza kashtuka.
Sasa je, jiandae twende, mwenzako nishakueleza, sitaki ukae mbali na mimi.
Sawa bana. Kumbe ndio maana vijana wengi wanapenda mishangazi. Oya, mnajua kukea. Nakupenda sana, utakuja kuniua. Walai.
Dunia, dunia, dunia.
Chidi,
Naam mzee.
nimeamini kweli kazi unaiweza. Uwezo wa kunidanganya kuhusu juhudi zako na bidii yako. Sasa nimeamini kwa sababu hata uliowakuta wenyeji wako hawajafanya kazi kama wewe, na nimefurahi sana na nimekupenda sana. Kwa hiyo nakupa mshahara wako pamoja na ofa ndani yake ya kujua kwamba mshahara wako huu na hii nyingine ni ofa kwa kazi ulivyonifurahisha.
Asante sana mzee Rajabu.
Ndio,
Mzee. Asante sana.
asante.
Yaani nimefurahi kiasi kwamba si nilikuwepo wapi siku zote.
Naam,
Kama ningelifahamu mapema, ningekuja kufanya kazi kwako mapema mno. Na kwa hatua hii na jinsi unavyonijali hivi mzee, nafikiri sasa hivi ningekuwa niko mbali sana, mbali sana kimafanikio.
naam, ndio. Karibu sana kijana, nimefurahia kazi yako. Kutokana na kazi yako, mimi tutakuwa tuko pamoja hapa, maana vijana wengi hawapendi kujishughulisha na kazi. Nimeshangaa wewe kuwa unapenda kufanya kazi na umefanya kazi vizuri. Wengi wao wanapenda kucheza full table, kubeti, kupewa pesa na mishangazi huko wamekaa wanaona ndio raha, ambayo kazi haitawasaidia uzeeni. Hakuna cha akiba wala cha nini, uzeeni kukaa kuhangaika.
Mimi nafikiri mzee Rajabu,
Naam.
vijana wanafanya vitu kama hivyo ni kwa sababu pengine hawana elimu, lakini wakipata mtu mzuri wa kuwashauri na akawapa elimu dhidi ya hayo mambo, nafikiri wanaweza kubadilika na wakaanza kuchakalika kama vijana wengine ambao ni wachapakazi.
Sawa, ushauri tunaweza tukawapa, kwa wengine wanaweza tukawapa, lakini wasifuate, wakawa wamependa mambo ya muda ambayo hayana manufaa mbele. Anachopata kidogo anaridhika nacho, lakini kwa mtu mwenye kujielewa, wakati ni huu, jaribu kuwashauri na wenzako wawe kama wewe, jinsi kutegemea kama unaweza kuwa mtu wa namna hii. Kwa nakuomba uendelee, usidanganyike na hii posho kidogo uliyopata isikuzuzue ukaanza tena kwenda huku mara kwenda kubeti kufanya nini. Itunze, umri unakwenda, kesho utahitaji kuoa, utakuwa na marafiki watakao kutembelea. Wakikutembelea, anakutembelea anahitaji kula kidogo chochote. Kwa hiyo ni kuombe sana, jaribu kutulia, fanya kazi.
Asante Mzee Rajabu. Nafikiri naomba nikuache mzee wangu.
Nashukuru, asante sana.
Asante sana.
Haya, asante.
Karibu. Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Karibuni.
Asante mama.
Irene.
Agnes, right? Au nakosea?
Ah, mama, mnafahamiana?
Yasin, huyu ni mama yako?
Ndiyo, huyu ni mama yangu mdogo. Kwani unamfahamu? Mbona sielewi?
Yasini mwanangu, Mungu mkubwa. Huyu ndo mama yako mzazi uliyekuwa ukimtafuta. Hata mimi nimesikia furaha kuona mmekutana.
Mama, unasema? Huyu ni nani? Eh? Au sijasikia vizuri?
Yasin, wewe ni mwanangu.
Mama, haya ni makosa ya baba. Na mbona hakunikutanisha naye kabla tujafanya chochote? Mama, mimi sikufichi. Mimi mpaka nakosa cha kusema mama, mimi nimechanganyikiwa. Haya yote ni makosa ya baba.
Kabla hamjafanya nini?
Mama, kwa uzembe wa baba amesababisha mimi natembea na mama yangu mzazi. Kweli? Eh? Mama, hii sio laana hii. Hii sio laana. Sio mama, mimi nitamtazama na mama yangu mzazi ni
Agnes, unaona mume wako anavyoharibu familia. Nitaweka wapi sura yangu? Majengo, umenivua nguo na nakuchukia maisha yangu yote.
Maisha yanachanganya. Mama kulala na mwanae wa kumzaa, yote sababu ya kosa la baba.
Yasini, Yasini mwanangu, amka mwanangu.
Angalia
Jamani.
Jamani.
Yasini mwanangu.
Nisamehe, dunia imenifunza, nisamehe, mbona nimebadilika, sina namna,